Karibu tena katika sehemu ya pili ya kipindi cha Morning Trumpet, na huu ni wasaa ambao sisi tutapitia magazeti ambayo yamekuwa yametufikia mezani kwetu asubuhi ya leo, na kama nilivyokujuza pale awali kwamba tutapitia katika kurasa za mbele na nyuma, tutaangalia nini kinajiri leo. Hapa mkononi nina gazeti Mwananchi, nina gazeti Habari Leo, nina gazeti Mtanzania, Fikra ya Kinifu na gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, na katika michezo nina gazeti Mwanaspoti, Bingwa pamoja na gazeti Sports Extra. Tukianza kupitia gazeti moja moja, nikianza na gazeti Mwananchi. Katika ukurasa wake wa juu umeandika Chadema kitanzini, msajili ahoji uongozi wa Mbowe, atoa siku 7, wenyewe ajitetea. Ukurasa wa 4 una habari hiyo. Na shilingi bilioni 358 James Rugemalira, Harbinder Sethi Singh wanakabiliwa na mashtaka 6 hujumu uchumi likiwemo la kusababishia serikali hasara ya kiasi hicho cha fedha. Na shilingi bilioni 67 bodi ya wadhamini ya shule ya sekondari Barbara Johansson imemwandikia barua mkurugenzi wa mashtaka DPP ikiomba kurejesha kiasi hicho cha fedha kilichopotea kutoka kwa mfanyabiashara James Rugemalira. Na kina Tibaijuka wamsubiri DPP kurejesha kiasi hicho cha fedha. Habari hiyo kwa kina iko katika ukurasa wa 4. Kigogo TAKUKURU Wambura wajisalimisha kwa DPP ukurasa wa 4 pia. Na katika habari picha ikionekana aliyekuwa mkurugenzi wa mipango, ufuatiliaji na tathmini wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU Kuluthum Mansur na alikuwa makamu wa rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF Mike Wambura wakiwa chini ya ulinzi wa askari katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam hapo jana washtakiwa hao wanakabiliwa na mashtaka tofauti ya utakatishaji wa fedha unaohujumu uchumi. Na ukurasa wa mwisho ikiwa ni ukurasa wa michezo, nasema mshindi Ngorongoro ya isafishia njia Taifa Stars CHAN, Yanga polisi vitani. Na katika habari picha, wanariadha wa Kenya wakifanya ya kwao hapa. Huu ni ukurasa wa mwisho ikiwa ni ukurasa wa michezo wa gazeti la Mwananchi, na muonekano kwa gazeti hili katika ukurasa wake wa juu kwa hivyo. Ukurasa wa mwisho ikiwa ni ukurasa wa michezo ukionekana namna hiyo. Gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu. Lissu amenukuliwa akisema teuzi za JPM hatari kwa taifa, adai ingizo la Mapuri Dr. Mahera NEC ni kuvunja katiba. Ukurasa wa 4 umeandika hivyo. Kigogo TAKUKURU amwandikia barua DPP, ukurasa wa 2 umeandika hivyo. Habari hii tena ikijirudia katika gazeti la Tanzania Daima. Waliolamba mabilioni ya Rugemalira njia panda. Katika habari picha ipo Kimiti, Saliboko, Yona na Chenge. Habari hii iko katika ukurasa wa 5. NMB kuteta na wateja wiki ya huduma, ukurasa wa 8. Mike Wambura amwangukia DPP, ukurasa wa 20. Habari hiyo tena ikijirudia katika gazeti hili la Tanzania Daima. Na katika ukurasa wa michezo, Ngorongoro Heroes hiyo fainali CECAFA, ukurasa wa mwisho, ukurasa wa 16. Na Mike Wambura amwangukia DPP, ukurasa wa 19 pia una habari hiyo. Yanga anasema tunaanza upya, wanawavaa wazee wa kwata wakitamba sasa unyonge basi. Uongozi mpya JKT Tanzania FC wapewa majukumu mazito, ukurasa wa 19 gazeti la Tanzania Daima. Na muonekano wa gazeti hili katika ukurasa wake wa juu uko hivyo, na ukurasa wa michezo ukionekana namna hiyo. Gazeti Habari Leo gwiji la habari Tanzania hili katika ukurasa wa juu umeandika TAKUKURU moto, yaunda kamati maalum ya ushushushu kuanza utafiti rushwa ya ngono vyuoni, yatangaza vita rushwa kwenye uchaguzi, yajitosa machinjio ya Vingunguti. Ukurasa wa 2 una habari hiyo kwa kina. Na masoko ya madini yaingiza bilioni 12 ndani ya miezi 5. Ukurasa wa 8 una habari hiyo kwa kina. Siri ya Anna Tibaijuka kutapika vijisenti vya mboga yatajwa, na vigogo TAKUKURU TFF nao wajisalimisha. Ukurasa wa 2 una habari hiyo kwa kina. Chanzo makandarasi 209 kufutiwa usajili. Ni bodi ya usajili wa wakandarasi CRB nchini imezifutia usajili kampuni 209 za ujenzi zilizokuwa zikifanya shughuli za ujenzi nchini. Ukurasa wa 3 umeandika hivyo. Na Waitara akerwa TBA kuzembea miradi ya serikali, ukurasa wa 3. Ukurasa wa mwisho ikiwa ni ukurasa wa michezo wa gazeti hili la Habari Leo. Under 20 yaingia fainali kukipiga na Kenya. Ozem Zakunwa na kiwango Simba na tunawafurahisha mashabiki, asema Yanga hiyo. Na Pochettino ataka mshikamano Spurs, ukurasa wa 22. Mwakyembe aipa tano JWTZ, ukurasa wa 23 wa gazeti la Habari Leo. Na mwonekano wa gazeti hili katika ukurasa wake wa juu kwa hivyo, huu ni mwonekano katika ukurasa wa michezo. Gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu, vigogo wapishana kortini kurudisha mabilioni. Yupo Haibinda Set, Michael Wambura, Kuluthum Mansur, Isaac Molel. Na pombe kisababishi cha magonjwa 200, ukurasa wa 3 umeandika hivyo. Jiji lataka wafanyia biashara kujipanga kutoa huduma saa 24 Kariakoo Mbezi, ukurasa wa 2. Na katika habari picha ikionekana Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akizungumza na wanawake waliokuwa wakibangua korosho wakati alipotembelea kiwanda cha kubangua korosho cha Yalini Mtwara hapo jana. TAKUKURU yafanya utafiti rushwa ya ngono vyuoni. Na ukurasa wa mwisho, ukurasa wa michezo, Tanzania Kenya vitani tena CECAFA, na Koso kuwasoma Yanga leo. Gazeti hili katika ukurasa wake wa juu mwonekano uko hivyo, na mwonekano katika ukurasa wa michezo ukionekana namna hiyo. Gazeti Nipashe lenyewe limeandika washtakiwa zaidi wajipeleka kwa DPP. Tena habari hii imejirudia tena katika gazeti la Nipashe, ikiwa ndio habari ambayo imeshika kipaumbele katika magazeti mengi. Wamo vigogo PCCB, Wambura wa TFF, Tibaijuka amua kuachia pesa ya mboga, na ukurasa wa pili una habari hiyo kwa kina. Kimbunga cha pindua mtumbwi hifadhini, ukurasa wa 3. Risiti EFD rushwa ngono vyaitoa jasho TAKUKURU, ukurasa wa 2. Wataka udhibiti wa pombe za kienyeji kuepusha vifo vya watu, ukurasa wa 3. Na mradi sayansi udongo Bagamoyo unavyokaribisha mageuzi kilimo, ukurasa wa 13 una makala hiyo. Ukurasa wa michezo unasema Yanga kuishushia polisi hasira zote. Zahera afunguka siri ya ushindi kwa wachezaji. Matola asema wanaweka kando kipigo walichowapa. Ozem zateswa na mabao Simba, na Gnabry anasema kipigo Spurs ni shangwe Arsenal, ukurasa wa 30. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake wa juu ukionekana hivyo, na ukurasa wa michezo ukionekana namna hiyo. Na sasa nishike magazeti ya michezo nikianza na gazeti Mwanaspoti. Mechi ya kisasi, mkizubaa mmeumia mapema, Matola hesabu kali tu, Shishimbi Sibo majanga, na ahadi tano za Mo zabamba Msimbazi. Messi kuwabeba vipaji Bongo, Ngorongoro waisafishia njia Stars, kisa Azams Ozims aanza upya. Na ukurasa wa mwisho umeandika operesheni Neymar, Manchester United yatua kibabe kuinasa saini ya Brazil. Neymar amekuwa kwenye rada za klabu kubwa Ulaya kama Barcelona, Real Madrid na United waliopania kumnasa. Man United kuwanasa Longstaff Dembele Januari, kurasa wa 11. Haya, gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa juu ukionekana namna hiyo kwa siku ya leo, na ukurasa wa mwisho ukionekana namna hiyo. Gazeti Bingwa na lenyewe limesema Lamine Makamo hasira zote kwa polisi. Bigirimana ndani awaalika mashabiki taifa, ahidi mabao, ukurasa wa pili.
Una habari hiyo. Mkude ngoma bado mbichi, kiongozi ahoji kama alikuwa amepitiwa na usingizi, kwa nini wenzake waliokuwa naye asimwamshe? Ukurasa wa pili una habari hiyo. Na Harmonize aingia kibabe tuzo za MTV EMA, ukurasa wa 7. Ngorongoro Heroes kuivaa Kenya fainali CECAFA, ukurasa wa pili. Ronaldo yeye na rekodi za UEFA tu, ukurasa wa 16 umeandika hivyo. Na Bernardo Silva hatarini kufungiwa mechi 6 EPL. Kisa nini? Ukurasa wa mwisho utakuelezea hivyo. Kocha wa Mo Farah atupwa Lupango, ukurasa wa 4. Ronaldo yeye rekodi za UEFA tu, ukurasa wa mwisho utakuelezea kwa kina. Europa leo, Pogba kuikosa AZ, Tieni Berlin kuanza Arsenal. Gazeti la Bingwa lina habari zote za michezo na muonekano wa ukurasa wa juu kwa hivyo, huku muonekano wa ukurasa wa nyuma ukionekana namna hiyo. Tukikamilisha mapitio ya magazeti kwa gazeti Sports Extra. Jeuri ya Simba ni hii hapa, mambo 10 mazito yatajwa katika gazeti la Sports Extra. Wambura akiri kosa aomba radhi, na Shabalala amzidi ujanja yundani da. Wao atangaza mambo mazuri Simba mikoani, na Yanga ya mtoa Nishai Matola da, vigogo washtukia mkono wa Simba. Ukurasa wa mwisho, Man United kusajili majembe 4. Arsenal, Man United kuwasha moto Europa. Hili ni gazeti la Sports Extra na hizo ndo dondoo za habari za michezo zilizopo katika gazeti hili, muonekano wake wa juu ukionekana hivyo na muonekano katika ukurasa wa mwisho ukionekana hivyo. Na mtazamaji, na haya ndio yalikuwa magazeti ambayo tulikuwa nayo mezani kwetu asubuhi ya leo. Nikumbushe tu kwamba nilikuwa na gazeti Mwananchi, nilikuwa na gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu, gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, gazeti Mtanzania, fikra ya kinifu na gazeti Nipashe, mwanga wa jamii. Katika michezo nilikuwa na gazeti Mwanaspoti, gazeti Bingwa na gazeti Sports Extra. Hewani kipindi bado ni Morning Trumpet, na baada ya mapumziko mafupi atakuja mwenzangu hapa Jamali Hashimu na mada ya siku ya leo. Na ukitaka kujua nini leo kitajadiliwa katika Morning Trumpet, tafadhali endelea kubaki nasi. Naitwa Sofia Kilumanga, mpaka hapo kesho.